Yetu na madhabahu ya watu wengine, madhabahu ya wachawi na madhabahu ya Mungu. Kile kinaweza leta tofauti ni moto wa Mungu ukishuka, sababu ni Mungu mwenyewe. Ukisikia Mungu ameshuka kama moto, ni kama vile alishuka Egypt. Alishuka kama moto, akaua wa Egyptian, akawapiga na upepo wa moto, upepo wa moto. You can imagine the wind, vile tunaonaga wind. Kwao ilikuwa wind of fire, moving everywhere, burning people, everything. Ndiposa anaitwa consuming fire. Mtu yoyote ambaye anapingana, ni katika madhabahu haya tuna generate nguvu za Mungu za kupingana na maadui zetu. Ni katika moto huu tuna generate power za Mungu za kuweza kusilence mapepo. Ni katika moto huu Mungu anasimama, analeta tofauti sisi na madhabahu mengine ni nani? Elijah alijua the only thing that can make people wafunguke akili wakiona hii moto ikishashuka. Aliambia Mungu ache ijulikane leo. Iko mahubiri unaweza hubiri doing nothing, utoe vitabu vyote, usome theology sijui gani, hata ma masters, lakini hawezi kuconvince mtu awache dhambi. Na mtu ameenda hata hajaenda shule, akiwa amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kama mitume, anene injili dakika 5, watu wanalia wakipiga magoti, wakiuliza tufanye nini tuokoke? Baada ya moto kuanguka kule Jerusalem, moto wa Mungu ulipoanguka, Petro akasimama akiwa amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akahubiri. Na Biblia inasema wakachomwa moto katika Matendo ya Mitume 2, wakachomwa moto, wakakosa amani, wakasema tufanye nini ili tuokoke? Akawaambia repent, mtubu kila mtu. Sasa maneno ya Paulo, ya Petro yalikuwa na authority ya kiungu. Moto wa Mungu kishashuka, watumishi wanaoperatigi na authority ya kibinguni. Haleluya. Hata wewe dada, hata wewe ndugu, haijalishi wewe ni wa klasi gani ama umefika wapi ama wewe ni kabila gani, ama moto ukishashuka, haleluya, moto wa Mungu ukishashuka katika maisha yako, utakuwa ukiongea na authority. Au utaenda kutafuta apostle ati akuja kuombee. Ukiomba, authority ya Mungu inafanya kazi. Na leo ninawaombea, inua mkono kila mmoja, sababu nyinyi ni watu wa moto wa Mizpah. Mamlaka ya Mungu yatembee na nyinyi. Naomba katika jina la Yesu, pale mtakuwa, kama kutakuwa madhabahu mengine yanasimama kinyume na wewe, leo nasema mbingu iwajibu kwa moto katika jina la Yesu. Leo tunasema mbingu, shusha moto ili ulete tofauti ya wale wanakuabudu kwa kweli na haki. Ulete tofauti, Mungu mtakatifu, wale wanalala usiku na mchana wakikuomba. Leo tunaomba in the mighty name of Jesus, moto wa Bwana Mungu uwe unashuka katika jina la Yesu, unazima, unalamba, una consume madhabahu ya shetani. Watu hawa kule watapitia katika manjia zenye madhabahu ya uchawi. Leo in the name of Jesus, natuma moto wa Mungu mbele yao, hayo madhabahu yote yachomwe. Rapaka raba, hawa watu wa Mungu.